السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nasaha zangu katika kikao hiki nimeonelea ni ifanye anwani ya kikao fadhila na ubora wa kusubiri juu ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadlu sabri ala sunna, ubora unaopatikana na fadla zinazopatikana kwa mtu kuwa na uvumilivu juu ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunafahamu jambo la kusubiri sio jambo jepesi. Utakapoambiwa jambo lolote usubiri, basi elewa jambo hilo lina uchungu ndani yake, na jambo hilo lina mazito ambayo yatakupata ndani yake. Lakini kusubiri kuna fadhila nyingi sana fi dunya wal akhirah, na Allah amewaahidi mengi wenye kusubiri. Na jambo la kusubiri ukawa katika sunna ni jambo lina uzito kwa kila upande. Kwa wale watu ambao wamekwisha toka katika sunna ama hawajajaliwa kuingia katika sunna, wanapata tabu sana katika sunna kuingia. Na wale ambao tayari tumeingia katika sunna, Ndani ya sunna tunakumbana na mambo mengi sana yanakurubia kukutoa katika sunna. Inakuhitajika kuwa na subra na kulazimiana na muongozo ili ufanikiwe. Na Allah anasema, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha mno kwa yule ambaye atakayetubia makosa yake, akaamini imani ya kweli, akatenda matendo yaliyokuwa mema, thumma ihtada. Faqala Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, ay lazima sunna, kisha mtu akalazimiana na sunna. Hakuna kuongoka nje ya sunna, na hakuna salama nje ya sunna, na hakuna mafanikio nje ya sunna. Tukiyataka haya tunawajibika kuwa na uvumilivu na kusubiri katika sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nyie mnafahamu kuwa subra imegawanyika katika sehemu tatu: kusubiri katika taa ya Allah azza wa jal mpaka ukaitekeleza kama alivyokuamrisha, kusubiri kunako kuyaendea maasiya mpaka ukaweza kujiepusha na kutokuyakurubia maasiya hayo, na sehemu ya tatu ni kusubiri katika kadari za Allah zenye maumivu. Sasa kusubiri katika taa, walillahi alhamdu, wengi tunajitahidi. Kusubiri pia vile vile katika kuyaendea maasi, watu wanajizuia. Kusubiri katika kadari yenye maumivu, kadari hii Allah tabaraka wa taala itakuwa nyepesi akiipitisha kwako moja kwa moja, lakini itakuwa ni ngumu mno akiipitisha kwa ndugu yako, alafu ije kwako, maumivu yake huwa ni makali zaidi. Lakini ili ufanikiwe unatakiwa usubiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Kahfi akatuambia, akimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam na wale ambao wamemfuata wakaipita njia yake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah tabaraka wa taala amemwamuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia anatuamuru na sisi. Asema al-Imamu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ya'muru Allahu ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamwamuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ghayruhu, na wale wengine wasiokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, uswatahu fil awamiri wan nawahi, ambao ni kiigizo wakimuigiliza mtume sallallahu alayhi wasallama katika maamrisho na makatazo. An yasbira nafsahu ma'al mu'minin, aivumilishe nafsi yake kuwa pamoja na waumini.
Al-ibadu al-munibin, waja wanyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, waja ambao wanamtaja Mola wao na kumuomba Mola wao na kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni, mwanzo wa siku na mwisho wa siku, na hakuna wanachokitafuta katika jitihada zao hizo. Yuriduna bidhalika wajha Allah, wanatafuta kwa hilo wajhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawasafahum bilibada, Allah tabaraka wa taala akawasifu waja hao kwa ibada, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa na Allah awe nao pamoja. Wal ikhlasu fiha, na Allah pia vile vile akawasifu kwa ikhlas, ni watu wenye ikhlasi katika ibada zao. Fafiha al-amru bisuhbati al-akhyari, asema al-Imamu as-Sa'di katika aya hiyo kuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inawaamrisha waja wake kusuhubiana na watu wema. Wa mujahadatu nafs ala suhbatihim, lakini pia kupambana na nafsi kunako kuilazimisha nafsi juu ya kusuhubiana na hawa. Inawezekana ni watu wema, lakini kuna vitu vinakushinda kwao, kuna vitu unashindwa kuvivumilia kwao, lakini ukapambana na nafsi yako kwa sababu watu wale ni wema, mpaka ukaweza kusuhubiana nao na ukapata yale aliyoyaahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mukhalatatihim, lakini pia ukaweza kuchanganyika nao. Wa in kanu fuqara, hata kama watu wale watakuwa ni watu maskini wasiokuwa na uwezo. Fa inna fi suhbatihim min alfawaid ma la yuhsa, hakika katika kusuhubiana na watu wema kuna faida nyingi sana ambazo haziwezi kuhesabika. Maneno haya Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala katika kutufafanulia na kutusaidia kutuelewesha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Allah tabaraka wa ta'ala juu ya kwamba jambo la kusubiri kuwa pamoja na watu wa kheri ni jambo lenye fadhila kubwa. Sawa hawa watu wa kheri wakawa ni watu maskini ama wakawa ni watu wenye mapungufu fulani katika mapungufu waliokuwa nayo, lakini kwa sababu ni watu wema, basi wewe ukawajibika kuwa na subra katika kulazimiana nao, ukalazimika kuipambania nafsi yako kuwa karibu na kuchanganyika na watu hawa, kwa sababu katika kuwa nao pamoja kuna faida nyingi sana zinapatikana kwa wewe kuwa karibu na watu hao. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya maneno tunaambiwa na sisi pia. Unaweza katika mji wako wale watu ambao wanaoilingania hiyo sunna ama wale watu ambao wanaoisimamia hiyo sunna si watu unaowafikiana nao, ima kwa sababu miongoni mwa sababu za kidunia na ima sababu miongoni mwa sababu za kibinafsi, au kuna baadhi ya akhlaqi ambazo unaziona kwao ni ngumu, lakini kwa sababu Mola wako amekwambia hawa ni watu wa kheri, usuhubiane nao. Hauna watu wengine wa sunna, utasuhubiana na nani sasa? Ni lazima upambane na nafsi yako kuwa karibu na hao. Kama ambavyo wao wako na mapungufu, basi wewe pia uko nayo mapungufu yako.
Lazima wote mvumiliane ili mbakie katika safu moja na kuhakikisha kila mmoja anapata faida kutoka kwa mwenzake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza katika sura nyingine, Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Anatuhimiza Mola wetu tukimbilie kufanya haraka katika mambo ya kheri ambayo kuyatekeleza kwake ni sababu ya sisi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo yake Allah ambaye upana wake ni mbingu na ardhi. Kwa nyinyi kuyakimbilia mambo ya kheri na kujituma katika mambo ya kheri ni sababu ya nyinyi kusamehewa madhambi yenu na ni sababu ya nyinyi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala akazitaja sifa za hawa watu wenye haraka ya kuyakimbilia mambo ya kheri, wenye kumcha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Akasema, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, watu ambao wanatoa walivyoruzukiwa na Mola wao katika wakati wana wepesi, mambo yao yamefunguka, wanatoa kwa wingi. Lakini pia wanapokuwa mambo yao ni magumu, hali zao za kiuchumi zimeshuka, hawaachi kutoa, pia wanatoa kwa uchache huo. Wakiwa nacho kingi wanatoa, na wakiwa nacho kidogo wanatoa. Yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, hii ni tabia yao. Lakini pia walkadhimina alghaidha, ni watu wenye kuzizuia hasira zao. Wanaudhiwa na wenzao, lakini wanazificha hasira zao. Na haitoshi hilo, walafina anin nas, na wanawasamehe waliowakosea. Haijalishi waliowakosea wamewaomba msamaha ama wamekuwa wagumu kuomba msamaha, lakini tabia zao hawa ni watu wenye tabia ya kuwasamehe wenzao, na ni watu wenye tabia ya kuzificha hasira zao. Wana uwezo wa kudhihirisha hasira zao, lakini wanazifisha kwa sababu wanajua fadhila na malipo wanayoyapata kwa Mola wao kwa wao kuzizuia hasira zao. Zinawatia maumivu katika vifua, na wao wanavumilia kwa sababu wanataraji kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu wema. Baina yao na Mola yao na Mola wao ni wema, wanamwabudu peke yake na wala hawamshirikishi na chochote. Baina yao na wanadamu wenzao pia ni wema, wanawapendelea wenzao kheri na wanajituma katika kuwasaidia wenzao na kufikia mafanikio mazuri katika dini na katika dunia yao. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao pindi wanapofanya maovu ya fahisha, maasi makubwa au madogo, ya maneno au ya matendo, dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, kumkumbuka Mola wao na wakaomba msamaha kwa makosa walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni yupi mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wanafahamu hakuna mwingine anayeweza kuwasamehe isipokuwa ni Allah. Wanarudi kwake, wanamuomba msamaha, wanatubia makosa yao. Walam yusirru ala ma fa'alu, wala hawang'ang'anii yale makosa kuyarudia, wakawa ni wabishi kurudi kwa Mola wao na kumwomba msamaha. Hiyo sio tabia yao. Wahum ya'lamun, Na wao wanajua hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haraka wanatubia makosa yao na wanarekebisha mahala walipokosea. Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi watu hawa akasema, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao ni watu ambao watakuwa na msamaha mkubwa mbele ya Mola wao. Mola wao atawasamehe makosa yao waliofanya, lakini pia wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na Mola wao atawaingiza katika pepo mabustani mazuri ambayo yanapitiwa chini yake na mito mizuri ya maji. Khalidina fiha, wataishi katika mabustani hayo maisha ya milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na hiyo ni malipo mazuri sana na malipo makubwa watakayopewa na Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa kujipamba na tabia hizi. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu na saleh mpaka wakaweza kuisimamia hii dini ya Allah tabaraka wa taala, wakaifikisha mpaka mahala walipotakiwa kuifikisha na Mola wao, ikarithiwa na ikarithiwa na mpaka leo na sisi tukaipata. Ni kwamba hawa watu walivumiliana na hawa watu walisameheana kwa sababu walijua fadhila za kile walichokibeba katika maisha yao ni kitu gani. Utawaona baadhi ya watu wanavumiliana kwenye maasi kwa sababu wana malengo maalum. Wasemaje juu ya watu waliobeba dini wakaibeba sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa sunna sio jambo nyepesi. Mara nyingi tukisawiri sunna tunaisawiri katika vurugu na vita baina yetu sisi na watu wa bid'a, baina yetu sisi na watu ashabul ahwa na hizbi, baina yetu sisi na washirikina. Ukiisawiri sunna katika uvumilivu kwenye upande huo, alafu ukasahau kuwa kuna upande mwingine ambao ni baina yako wewe na ndugu zako, kuna uwezekano ukashindwa kufika unapotakiwa kufika, na safari ukaiona ni ngumu sana na ni safari ndefu. Lakini ukisubiri na ukalazimiana, fathi na nusra ya Allah tabaraka wa taala inakuja, na baada ya hapo mambo yote yanakuwa mepesi. Nyie mnaikumbuka hadithi ndefu ameizungumza sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Katika miongoni mwa maneno aliyosema Abdullah ibn Mas'ud, anasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-isha thumma akhadha biyadi Abdullah ibn Mas'ud wa kharaja bihi ila batha'i Makkah. Mtume aliswali salatu al-isha. Tunajua salatu al-isha ni inaswaliwa usiku, na usiku mnajua ni usiku una giza ndefu. Aliposwali isha akamshika mkono Abdullah ibn Mas'ud akatoka naye msikitini, na wala Abdullah hakumuuliza Mtume tunakwenda wapi. Walitoka akaenda naye mpaka nje ya mji wa Makka. Thumma ajlasahu, kisha akamkalisha chini, kaa hapa. Wa khatta alayhi khattan, halafu akamchorea mstari. Kisha thumma qala, kisha akamwambia la tabrahanna khattuk, usiuvuke huu mstari wako. Fa innahu sayantahi ilayka rijalun, Hapa patakuja watu wanaume, fala tukallimuhum fa innahum la yukallimunak, usiwasemeshe wao pia hawatakusemesha. Kisha Mtume akavuka ule mstari akaendelea na safari yake. Sasa baada ya muda wakaja kweli watu. Abdullah bin Mas'ud anasema wale watu kaannahum zut ash'aruhum wa ajsamuhum la yura alayhi qashra wala aura, ni watu weusi wamejaa manyoa mwili mzima, haionekani ngozi ya mwili wala haionekani sehemu ya siri. Alafu ilikuwa asubuhi ya saa ngapi? Wewe, ilikuwa asubuhi ya saa ngapi wakati Mtume amemchukua Ibn Mas'udi akaenda naye huko alipokwenda naye? Mimi namuuliza huyu hapa, kuna msaidia kujibu haraka haraka. Usiku, tunajua hali ya usiku inapokuwa. Zama hizo miji haina umeme, au sio? Ni majabali, na miji ya Maka inafahamika. Halafu amekwenda na mtu wako wawili tu, ni baada ya isha, nje ya mji, kamkalisha chini, kisha akamchorea mstari. Leo ungelipita upepo ungefuta ule mstari, au haiko hivyo? Lakini sio mstari kama mistari unayojua wewe ya kuchora kwa mikono na kalamu na vitu vingine. Ule ni mstari wa sunna. Maelekezo ya kukaa pale, la tabrahanna khattuka, usivuke huu mstari. Huu ni sunna, huu ndo mfumo wa Mtume huu. Haya ndiyo maelekezo, usivuke huu mstari huu. Lolote takalotokea, maelekezo, usivuke mstari huu. Mtume anajua kitakachotokea mbele ni kitu gani. Lakini maagizo ya pili, hapa patakuja watu, lakini hakumweleza sifa ya hawa watu watakaokuja hapa ni watu wa namna gani. Maagizo ya sunna, usiwasemeshe, na wao hawatokusemesha. Alafu watu waliokuja, kama ungelikuwa wewe ungekaa. Watu weusi wamekuja wakati wa usiku, miili yao imejaa manyoa, manyoya yamefunika ngozi, haionekani wala sehemu za siri hazionekani. Hiyo ni hali inapendeza kuitazama ama inatisha? Maelekezo ya sunna, usiwasemeshe na hapo usiondoke. Na wale watu wakaja, asema Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu, mpaka wakafika kwenye mstari, hakuna baina yangu mimi na wao isipokuwa ni ule mstari uliochorwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusimama alipokalishwa na Mtume, wala hakuzungumza neno kuwasemesha wale mabwana. Maelekezo ya Mtume hapo, sunna ilikuwa ni kunyamaza, au sio hivyo? Kama angesoma Ayatul Kursi kwa sauti, awasomee wasimguse, ingesaidia. Naam. Sunna hapo usiwasemeshe na wao hawatokusemesha. Manake ule mstari ni ngome nzito ambayo inawazuia wao kukuona wewe na kukudhuru wewe kwa chochote. Lazimiana na mwenendo huo, ndio sunna hiyo. Kwa zinaweza kutokea hali zenye kutisha kama hizo mfano wake, na wewe wajibu wako ni kulazimiana na mwongozo huo.
Ni kusubiri katika hali hiyo. Sasa katika hali ambazo watu wengi wanashindwa kustahimilia ni hali kama hizo zinazotisha na zenye maumivu zikatokea ndani ya sehemu inayotarajiwa kuwa na amani. Maana yake baina yako wewe na ndugu yako, baina yako wewe na rafiki yako, yakatokea hayo. Dini inakutaka usubiri, sunna ya Mtume inakutaka wewe usubiri, na sunna inakutaka wewe usamehe, sababu safari mnayokwenda ni ndefu na majukumu mliyokuwa nayo ni makubwa. Msiangalie yanayofurahisha nafsi zenu, angalieni mlichokibeba katika vifua vyenu, mmebeba nini? Mkiangalia katika sira, katika tarehe ya makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakiifungua miji, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alielekeza jeshi kubwa kuelekea kufungua katika mji wa Dimashq, na akawa amemchagua Qaidul Am Khalid ibn al-Walid. Halafu baada ya muda alipofariki Abu Bakri, akatawala Umar, akayaendeleza aloyaendeleza aloyaanzisha Abu Bakri. Yeye akamtoa Khalid akamrudisha Abu Ubaida. Na Abu Ubaida aliwekwa mwanzo na Abu Bakri, akatolewa madarakani, akawekwa Khalid. Alafu wanakuja Umar anamtoa Khalid miezi 6 tu, anamtoa Khalid anamrudisha Abu Ubaida. Na wao wakiwa katika safari ya jihadi, katika mapambano makubwa, ilipokuja ile barua ya kumuondoa madarakani Khalid, Abu Ubaida alipoipokea akakaa nayo kimya, hakumfikishia Khalid wala hakwenda kumwambia Khalid, lakini maneno yakawa yanazungumzwa, imekuja barua, ujumbe umekuja, Qaidul Am hapa atakuwa Abu Ubaida. Khalid akayasikia yale maneno, kusikia zile habari, akamwita ndugu yake Abu Ubaida, faqala, akamwambia yaghfiru Allahu lak, Allah akusamehe. Ataka kitabu amiri almu'minin bilwilaya falam tuallimuni, imekujia barua kutoka kwa amiri almu'minina ya kukupa madaraka wewe ya utawala, halafu haujanieleza mimi hizo habari, umekaa kimya wewe. Wa anta tusalli khalfi wa sultanu sultanuk, halafu unaswali nyuma yangu na utawala ni wa kwako. Mimi nimepata taarifa hizi, barua imekuja, wewe ndio qaid al-am, halafu hujaniambia mimi, umekaa kimya, unaswali nyuma yangu kila siku, na mwenye haki ya kusalisha ni wewe, kwa sababu utawala ni wa kwako. Kwani unafanya kitu kama hichi? Lakini mwanzo maneno yake ametanguliza nini? Kumwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ishara ya mapenzi baina yao. Faqala Abu Ubaida, Abu Ubaida naye akamwambia, wa anta yaghfiru Allahu lak, na wewe Allah akusamehe, kama ambavyo wewe umeniombea mimi msamaha kwa Allah kwa haya niliyoyafanya, mimi pia nakuombea wewe pia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kuntu lu'allimuka dhalik, mimi sikuwa ni mwenye kukujulisha jambo hilo, Hatta ta'lamuhu min indi ghairi, mpaka wewe ulijue kupitia mtu mwingine na sio mimi. Mimi sikupenda nikwambie jambo hili. Wama kuntu liaksira alayka harbuk hatta yanqadhi dhalika kullah, na mimi sikuwa ni mtu ambaye ninapendelea nivunje ile mipango yako uliokuwa umeipanga katika kuliendesha jeshi mpaka ifikie hatua umemaliza ile mipango yako. Thumma qad kuntu uallimuk insha Allah, kisha mimi ningekwambia insha Allah, lakini najua wewe kama amiri, kama kiongozi wa jeshi, kuna mipango umeiweka ya sisi kwenda kuifungua hizo ngome za makafiri. Barua kweli imekuja, mimi sikuwa na haraka na hilo jambo kwa sababu sidhuriki na hili. Kisha akamwambia Khalid, Abu Ubaida akamwambia Khalid, wama sultanu dunya uridu, sitaki utawala katika hii dunia, sio lengo langu mimi kuwa na utawala katika hii dunia. Wama lidunya a'mal, wala sifanyi kwa ajili ya dunia. Wa innama tara sayasiru ila zawal, na yale unayoyaona yote yataondoka haya. Leo ulikuwa ni qaid, leo ulikuwa ni huyu, ulikuwa ni nani, yote yataondoka haya. Sayasiru ila zawali wal inqita', yote haya yataondoka na yatakwisha. Wa innama nahnu ikhwanun, sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Wa aqwamun biamri llah, na ni watu wenye kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yadhuru rajul, wala haimdhuru mtu an yalia alayhi akhihi akhuhu, ndugu yake kumtawala. Hadhuriki muislamu kutawaliwa na ndugu yake, fi dinihi wala duniyahu, katika dini yake wala katika dunia yake. Sisi hatufanyi kazi kwa ajili ya kutafuta ukubwa, hatufanyi kazi kwa sababu ya kutafuta nafasi. Thumma dafaa ilayhi, kisha akatoa kile kitabu, ile barua aliyopewa akampa ndugu yake. Nimesoma haya maneno ili tufahamu kwamba sisi kama Ahlu Sunna ambao tunahitaji hii sunna ienee na isimame katika miji ambayo imeathirika na hizbia, miji ambayo imeathirika na khurafati nyingi, ni lazima tukumbane na misukosuko na mitihani mingi sana baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe na baina yetu sisi na maadui zetu. Ili tufike, ni lazima tusubiri, na ni lazima tuvumiliane, na ni lazima tusameheane, kwa sababu tunahitaji kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na linatimia. Na fadhila katika hili ziko nyingi sana. Ni lazima tusubiri, kwa sababu katika kusubiri kuna khairi nyingi sana. Unaweza kuwa katika jambo wale unaotarajia wakupe nguvu wakawa wao wako kinyume na wewe katika mawazo, lakini liangalie lile jambo unaloliendea lina manufaa gani, lina maslahi gani. Mfano katika ile hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pale Abu Hurairah alipowaambia watu, laula Abu Bakr istukhlifa ma ubida Allah, thumma qala thaniya thumma qala thalitha, amemuapa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah asingemchagua Abu Bakari kuwa khalifa, kama Abu Bakar asingekuwa khalifa, Allah asingeabudiwa. Karudia haya maneno mara ya pili, mara ya tatu.
Watu wakastaajabia, kivipi? Faqila lahu ma ya Aba Huraira, akamwambia una nini Abu Huraira, mbona maneno unazungumza hayaingii kwenye akili zetu? Una maana gani kusema hayo maneno? Kawaambia, wajaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Usama ibn Zaid, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuelekeza Usama ibn Zaid kwenye jeshi la watu 700, akiwa yeye ni kiongozi wa jeshi hilo, aende katika mji wa Sham akapambane na Waroma, mahala alipouliwa baba yake walipokuwa katika eneo la Dhi Khashabi, akafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajtamaa ilayhi ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakakusanyika kwa Abubakari masahaba wa Mtume, wamekusanyika kwenda kumpa maneno Abubakar na kumpa rai na ushauri. Wakamwambia, tuwaji haulai ila Rum waqad irtadda al-arab hawla al-Madina. Wewe Abubakar unaelekeza hili jeshi liende Roma likapigane na Wakristo huko mbali, wakati hapa karibu kuna watu wameritadi. Warejeshe hawa kwanza, tupambane kurejesha hawa walioritadi, alafu baada ya hapo hilo jeshi litakwenda. Wao wameangalia maslahi kwamba kuzuia hawa wanaoritadi hapa ni jambo jepesi kuliko kutoka jeshi hapa likaenda kule Roma kupigana na wale wa Kristo. Tukianza hapa tukamaliza, itakuwa rahisi kwenda kule. Ni mawazo tu na ni rai walioitoa kwa ndugu yao. Lakini Abubakar yeye alitazama mbali zaidi kwamba aliyetengeneza hichi kikosi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyeelekeza jeshi hili liende ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maelekezo haya yalifanyika katika uhai wake, mimi siwezi kuyaondoa, itabaki pale pale. Na akawaambia, law jarat alkilabu biarjuli azwaji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma radadtu jayshan wajjahahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wala halaltu liwa'an aqadahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lau kama mbwa zitaingia katika mji wa Madina zikakamata miguu ya wake wa Mtume, zikaburuza wake wa Mtume humu mjini humu, basi mimi siwezi kurudisha jeshi alilolielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala siwezi kuishusha bendera iliyopandishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bendera itabaki imesimama na Usama ataendelea kuwa kiongozi, na watu walioandika majina wote waende kambini, waondoke kwenda jeshini. Amefiwa na Mtume. Nyinyi mwajua katika masahaba aliyekuwa kipenzi wa Mtume ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo aliondokewa na kipenzi, halafu ameondokewa na kipenzi, anachukua mamlaka, watu wanaritadi. Halafu badala hawa wenzake wamuunge mkono kwenye maamuzi, wanakuja kutomuunga mkono kwenye maamuzi. Akasimama na kauli yake, akasimama na rai yake. Alichokiangalia ni nani aliyetengeneza jeshi hili na ni nani aliyetoa maelekezo jeshi hili liende. Pale alipoitanguliza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah akampa nguvu na jeshi likapata nguvu. Asema Abu Huraira, faja'alu la yamuruna biqabilatin yuriduna al-irtidad illa qalu, walikuwa jeshi la Usama hawapiti kwenye kabila la watu wanaotaka kuritaji na wao, ila walikuwa wakisema laula anna haulai quwwa, kama hawa mabwana wangekuwa hawana nguvu, ma kharaja mithla haulai min indihim, wasingeweza kutoa jeshi kama hili. Walakin nada'ahum hatta yalqaw ar-Rum, hebu tuwaache kwanza mpaka wakutane na Waroma tuone watashinda au watashindwa. Likawa lile jeshi la Usama sasa ni kipimo cha makabila yanayotaka kuritaji. Na Abu Huraira asema falaqaw ar-Rum, jeshi la Usama likakutana na jeshi la Roma, faqataluhum wahazamuhum waraja'u salimin, wakawapiga na wakawashinda na wakarudi wakiwa salama. Fathabbatu ala alislam, yale makabila yote wakabaki kwenye Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wao khalifa aliyeshika nafasi ya Mtume ameyasimamia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi midamu tumeshika kamba hiyo, tukawa na subra katika hili kama walivyokuwa na subra salafu na saleh, tutashinda kama walivyoshinda wale, kwa sababu dawa hii haiendi kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu wala kwa mali zetu. Ule mulazama wetu wa sunna na thabati tutakayokuwa nayo katika sunna ndio itakayokuwa sababu ya sisi kupata nusura katika jambo hili. Sasa lazima watu waishi kwa pamoja, na lazima watu waziache haki zao, waiangalie dini ya Allah tabaraka wa taala, washuke chini ili dini ichukue nafasi yake. Tuna kazi ndefu na safari yetu ni ndefu, safari sio fupi, na maadui kila siku wanatafuta njia na namna za kuhakikisha kwamba dawa hii namna gani wataififiza, namna gani watairudisha nyuma, namna gani watauzuia umma usiwasikilize. Sasa kama sisi hatutoshikamana na tukaulinda umoja wetu na mapenzi yetu, tutakosa msaada wa Mola wetu. Nyie mnafahamu kwamba dini kwenda mbele sio kuwa na misikiti mizuri, na dini kwenda mbele sio kuwa na majengo imara. Dini inataka nyoyo ziwe safi na thabati ya kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, jambo la kwanza alijenga msikiti, na angeweza kujenga msikiti kama aliojenga Quba, lakini msikiti wa Madina aliujenga tofauti na msikiti wa Quba. Lakini akazitengeneza nyoyo za watu, zikawa ni nyoyo za watu rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni watu kuzipoteza haki zao kwa ajili ya mapenzi ya wenzao, la kawaida kabisa jambo hilo. Wakati Umar amekosana na Abu Bakari radhiallahu anhuma, akamtamkia maneno ambayo mwenzake hakuyapenda. Kisha Abu Bakari alipogundua amemkosea ndugu yake akamwomba msamaha. Umar akakataa. Alipoona amekataa, akapeleka kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemkosea ndugu yangu, nimemwomba msamaha, amekataa. Mtume alipomuona Abu Bakari anakuja, alipomuona mwendo anaotembea, Akawaambia masahaba, inna sahibakum hadha faqad ghamara, huyu mwenzenu shagombana huko, huu mwendo anakuja nao sio mwendo wa kawaida. Alipofika mbele ya Mtume akamweleza, palikuwa baina yangu na Umar maneno, katamka maneno mabaya kwa Umar, kagundua nimemkosea Umar, nikamuomba msamaha Umar anisamehe, amekataa. Yani jambo la kutokusamehewa na ndugu yake limemshughulisha. Kwa nini ndugu yangu anashindwa kunisamehe na yeye ni ndugu yangu? Hicho kifundo ndani ya kifua chake anashindwa kukifungua, atakutana vipi na Mola wake siku ya Kiyama? Huruma anamuonea ndugu yake, anatafuta njia ya kuondoa hasira alionayo ndugu yake kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea msamaha Abu Bakari kwa Allah, Allahumma ighfir li Abi Bakari, Allah msamehe Abu Bakari. Karudia mara tatu haya maneno. Mara Umar anakuja, Mtume akamkasirikia Umar. Abu Bakari tena akaanza kumwombea msamaha Umar, mimi ndio niliyemkosea. Mapenzi walikuwa nayo masahaba, na wote walikuwa na azma moja, na sisi tunaipita njia yao, lazima tuwe kama wao, hasa katika miji mikubwa kama hii, miji ambayo fitina zake ni kubwa sana, zinahitaji maazimio ya kweli. Luqman alimwambia mwanaye, ya bunayya aqimi sala wamur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak, subiri, vumilia. Kuna maudhi na tabu utakazozipata kwa wewe kutekeleza hayo ulioamrishwa na Mola wako, na kuna maudhi na tabu utapata kwa wewe kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hii subiri, inna dhalika min hazmi al-umur. Lazima na sisi tusubiri, na lazima na sisi tusubirishane, na hii ndio ufaulu. Na kwa hivyo tutafanikiwa katika miji hii, tutapata nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, maneno katika kukumbushana, katika kusubiri na kusubiriana na kuvumiliana ni mengi, na huu mlango wa muamala baina yetu sio mlango mwepesi, kwa sababu kama nyinyi mnavyoikumbuka hadithi ya Mtume, annasu kalmaajin, au sio? Madini tunajua kuna madini ya chuma, kuna madini ya makaa ya mawe, kuna almasi, kuna rubi, kuna dhahabu. Siwezekana mimi ndugu yako unayeamiliana na mimi, mimi ni madini ya makaa ya mawe, alafu wewe ni almasi, au sio? Si kama Kiswahili mnakielewa. Ili udugu wetu uendelee, lazima ujue huyu ndugu yangu ni makaa ya mawe, ni lazima niishi naye, ni lazima nimpende, kwa sababu kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwangu, na kwa hivyo tutafika sisi. Walafina anin nas, tusamehe watu. Umekosea kwa makusudi, umekosea kwa bahati mbaya, wameomba msamaha, wamegoma kuomba msamaha, yaisha. Tukiwa na wake zetu majumbani, hufikia wakati mwanamke hawezi kusema nisamehe mume wangu, au haijawahi kuwatokea ninyi? Haijawahi kuwatokea? Sheikh, imesha kutokea? Amekukosea kosa la wazi, umembainishia, umekosea hapa, umekosea hapa, umekosea hapa, mke wangu, hili jambo ni haramu. Sawa. Kwa hiyo Hawezi kusema nisamehe, haiwezi. Hata wewe unakoseaga, kwani wewe ni malaika? Kosa lako umelijua. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Yaani sentensi ikija hivi, yeye anakwenda hivi. Inafikia hatua sasa, tuna watoto, acha tulee watoto. Midamu anaswali na anajistiri, nitamsamehe kwa haya mawili, hebu tuendelee na maisha. Unamwacha mke wako anaendelea na tabia yake, sawa sawa. Unaendelea kutafuta njia gani nitamrekebisha huyu mke wangu. Kwa nini unafanya jitihada hizi? Umuhimu wake na mzigo mlionao, amana mlionayo. Je, huyu mwanamke kama nitasema ninamuacha, hawa watoto kuna mwanamke atakuja kuangalia vizuri, na mimi ni mtu sishindi nyumbani? Unastahimilia baadhi ya mambo kwa mkeo, na kuna wakati mwingine basi mimi nimekusamehe, amekwisha, na yeye msamaha haombi na wala hakushukuru. Sasa kama haya ni kwenye ndoa, mwasemaje kwenye gurudumu hili la manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna haja kubwa zaidi. Kumbe namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi baina yetu, atusamehe yale tuliyotoleza na kukoseana baina yetu, aziunganishe nyoyo zetu na atujalie kuthibiti katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi naomba nasaha zangu niishie hapa. Kama kutakuwa na utaratibu mwingine nimwachie imamu aendelee nao. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum.